Hali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tiffah pamoja na mama yake mzazi Zari the Boss Lady. Moja ya video ambayo ameiposti Tiffah kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo inamuonyesha akiwa na mama yake mzazi. Mashabiki mbalimbali wa Bongo wamekuja kaandika maoni yao wakidai ya kwamba Tiffah ni Mtanzania kabisa. Tiffah ana kipaji kikubwa sana cha kuigiza. Kama angelikuwa anaishi Bongo, kama angelikuwa anaishi Tanzania, basi leo hii tungekuwa tunamuona hata kwenye Jua Kali. Moja kati ya video ambayo ameposti Tiffah akiwa na mama yake wakiwa wanaigiza ni video ambayo alisindikiza na moja kati ya ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: can't to tell her hashtag mom and the daughter, yani mama na binti yake. Sasa Tiffah baada ya kuandika ujumbe huo akaposti video hii hapa,
You guys love each other, huh? Yeah. Oh, that's sweet. That will go away. You cannot trust anybody ever.
na fikiria umeweza kumtazama Tiffah. Tiffah baada ya kuposti video hii hapo akidai ya kwamba ikabidi nimwambie mama, ikabidi nimwambie, kisha akamtagi mama yake mzazi, akajitagi na yeye mwenyewe. Sasa baada ya kufanya mambo hayo yote, wabongo na wao wakaja akaandika maoni yao mengi sana. Kama huyu hapa alikuja akaandika maoni yake akimzungumzia Princess Tiffah, akidai ya kwamba ana kipaji kikubwa kabisa. Huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, mtoto huyu ana kipaji kikubwa, shangazi zako tunakuita huku uje. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakuna tofauti ya Tiffah na Lulu wa Kanumba kabisa, ni vile vile Lulu hapo zamani. Unaambiwa kwamba hakuna tofauti kati ya Lulu na Tiffah, hakuna tofauti yoyote. Lulu wa kipindi kile na Tiffah wa sasa hivi hamna tofauti yoyote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ungekuwa Bongo tayari ungekuwa kwenye Jua Kali au Huba. Akaweka emoji za kucheka, una kitu dogo, akaweka emoji za makopa kopa. Light kama angelikuwa Tanzania basi leo hii tungekuwa tunamuona kwenye Huba au Jua Kali. Tiffah njoo uigize Bongo kwenye sinema zetu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba tabia za Watanzania zote zimo ndani yake, so beautiful. Naambiwa tabia za Watanzania zote zimo ndani ya Tiffah. Naambiwa tabia zote za Watanzania zimo ndani ya Tiffah. Tiffah mtoto wa mama kabisa, kaeka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu pia ni mtu huyu pia ni Mtanzania mwenzetu. Ukiona hiki kipaji unaambiwa kwamba huyu pia ni Mtanzania mwenzetu. Ukikiona hiki kipaji ana kipaji kikubwa sana, like mama like daughter. Lakini huyu hapa about style Ramazani. Lakini huyu hapa umefunga ngapi Tiffah mpaka leo hii? Umefunga zote au la hasha? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tulorudia mara mbili mbili tujuane, Tiffah anajua kusoma Qur'ani nini. Lakini huyu hapa mama na mwanae, yes tell him Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba I love you so much. Wow, mashallah, love is mom and the daughter. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema this is your little friend, mashallah. Lakini huyu akaja akasema kwamba wow, my wife to be together, tell Jane, my wife to be together. Tiffah ana tabia za Ujiji na Tandale. Naambiwa Tiffah ana tabia zote za Ujiji, watu wa Kigoma na watu wa Dar es Salaam, Tandale. Lakini ila T kiboko. Boss baby.
Lakini njoo uchukue mdogo wake Femi. Njoo uchukue uwe mdogo wake Femi. Lakini huyu hapa shangazi zako tunakuita huku. Shangazi zako maanti wanakuita huku. Binti yetu dada wa Mama T. Watu wameandika maoni mbalimbali na maoni mengi sana kwenye ukurasa huu wa TIFFAH ni Kiswahili. Ya Kiingereza ni machache sana. Mabosi zangu please pita kwenye peji yangu, do tangazo hilo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba T anatakiwa aingie Netflix. Mama she is really young famous Africa, Diamond Platnumz and Zari. Naambiwa Tiffah naye anapaswa aingie kule kwa sababu ana kipaji kikubwa sana.